Mzee Antoni Lusekelo au uliyezoea kujiita ama unaitwa mzee wa upako, basi kupitia hili sakata la bandari nimeshusha. Ni kweli nilikushusha, sijawahi kwa sababu mtu hauheshimiki kwa sababu ya sauti, mtu hauheshimiki kwa sababu ya kuvaa kola, mtu hauheshimiki kwa sababu ya kundi kubwa la watu, mtu hauheshimiki hata kama unajiita ni mchungaji, ni askofu, ni nabii, ni nani. Haupati heshima kwa sababu viongozi wa nchi wako nyuma yako. Hapana, unapata heshima kwa sababu ya matendo yako, unapata heshima kwa sababu ya maisha yako. Hautaheshimika au sitakuheshimu kwa sababu ni mzee. Hapana, sitakuheshimu kwa sababu viongozi wa nchi wako nyuma yako. Hapana, hapana, hapana. Ila nitakuheshimu kwa kazi zako, kwa matunda yako na kwa maisha yako kwa ujumla.
Udhaifu ule ambao mnauona viongozi wa dini kwa watu wa siasa, maana ni watu wote. Sema katika hii serikali imepotoka, futa mkataba huu. Na nyinyi kutoa waraka hadharani kwa wakati wa sasa imepotoka. Mamlaka mliopewa na kanisa ya kuandika nyaraka kila mwaka, waraka wa kanisa kila mwaka, mmewatumia ovyo, hamjaangalia mazingira na hali halisi. Jambo linaweza kuwa sawa, lakini sio mahali pa somwa makanisani kote. Ninawataka na kuwashauri TEC waondoe huo mkataba, huo waraka upo, lakini waunyamazie kimya, wasiendelee kuuzungumza. Hauna afya kwa amani na utulivu wa nchi yetu, hausaidii umoja wa nchi, hausaidii mshikamano wa taifa letu, unawagawa Tanzania. Hatuko chini ya sheria ya kanisa lolote, dini yoyote. Tuko chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tuko chini ya mila na utamaduni wa Tanzania. Tunaongozwa na sheria, kanuni, taratibu na katiba na mila, desturi za Tanzania, sio za kanisa, sio za Ukristo wala za Uislamu. Lazima sheria za nchi, katiba ya nchi, mila za nchi zimeze Ukristo wetu, zimeze Uislamu wetu, ili nchi zije kuwa na umoja. Mungu awasamehe kwa kuandika waraka huu, na Roho Mtakatifu awatokee. Maana hakuna kiongozi wa kiroho ambaye hana Roho Mtakatifu. Wana Roho Mtakatifu hapa, awaonyeshe ambacho chifu anazungumza. Taifa letu hili limetoka juzi hapa, tumepata msiba. John bado hajaoza. Samia, serikali ya awamu ya sita, rais amechukua nchi katika mazingira hayo. Mwenzake amemtangulia mbele yake. Hakujipanga kuwa rais wa nchi hii. Ghafla huyu mama ametwisha, amebeba mzigo mzito kama kuendesha nchi kubwa kama ina watu milioni 60 yenye vita dhidi ya corona. Mwenzake mwachie miradi mikubwa kama hiyo. Ahakikishe maji yanatoka nchi nzima, umeme unatoka nchi nzima, nchi inashikamana. Amekwenda Mheshimiwa Rais Samia, amekwenda kama ameenda kuchongea, ameenda kufungulia wale wanaompinga, amewapa na hela ili wampinge. Maana hapa ruzuku kwa mujibu wa sheria wanastahili ruzuku ili wafanye mambo ya siasa. Amefungua vyombo vya habari hivi ili watu wache waseme. Kama kweli una mapenzi mema na rais na taasisi yake na nchi yake, ungesema hapana, nchi yetu ina msiba bado. Taifa hili kuwa imara leo ni Mungu, ni hekima ambayo Mungu aliweka ndani ya viongozi wake. Yaliyotukuta hapa yangetokea nchi zingine, mpaka leo tuko tunauana hapa. Kitendo cha rais kufika madarakani pale, nchi inayumba.
Kama hauoni kwamba nchi imeyumba, kama mpaka sasa, mpaka hapa, yani mpaka dakika hii, mpaka mwezi huu, hauoni kwamba Tanzania imeyumba baada ya Magufuli kutokuwepo, basi wewe sijui unaishi kwenye dunia gani, sijui unaishi kwenye ulimwengu gani. Basi kama ulivyosema kwamba kazi ni kubwa kwa rais, na kwamba hatukumchagua yeye, tulimchagua Rais Magufuli, na baada ya kutokea hayo yaliyotokea, basi akawa yeye ndo amempokea kazi hiyo. Kama kazi ni kubwa, kama kazi inamshinda, ni bora ajiuzuru, ni bora ajiuzuru, ni bora ajiuzuru kuliko kile tulicho nacho sisi. Ni bora ajiuzuru, ni bora ajiuzuru kuliko tunavyozidi kuteswa, kuliko tunavyozidi kuumia. Ni zaidi ya mwaka sasa, kiongozi wetu mbarikiwa mchungaji anapiga kelele, anasema mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa amemuua mwanangu, amemuua mwanangu. Anapiga kelele muda mwingi, amepiga kelele karibia katika kila klipu anaongea, lakini kuko kimya. Kama mpaka sasa mzee Imeyumba baada ya Magufuli kutokuwepo. Na unasema kabisa bila hata aibu, yani bila hata haya unasema kwamba mara nchi ingeyumba kwa sababu huyu John hata hajaoza, amekufa John hata hajaoza, alafu inakuwa kweli kweli. Mzee, huoni kabisa, yani kwa macho haya ya damu na nyama, bila kuingia kwenye ulimwengu wa roho, hauoni kwamba mpaka hapa nchi imeyumba? Hauoni? Hauoni? Na kama ulivyosema kwamba huyu rais wetu kazi yake ni kubwa, ameachiwa jukumu kubwa na rais aliyemtangulia. Isitoshe sisi tulimchagua Magufuli, likatokea ile ambayo imetokea, hayupo, basi msaidizi wake ikawa ndo amekalia nafasi yake, na tukajitia moyo hivi kwamba kwa kuwa alikuwa msaidizi wake, basi mengi aliona mtangulizi wake alivyopita, atapita mle mle alivyopita msaidizi wake. Sasa kama mpaka sasa John mzee, kama mpaka sasa hauoni kwamba nchi imeyumba, mzee, nikwambie utazeeka vibaya, uzee wako utakuwa wa hovyo sana. Watoto wako watakapokuja vizazi vya baadaye, wajukuu zako watajiuliza kwamba kama baba yetu alikuwa anaongea mambo ya kipumbavu namna hii, kama mzee wetu, babu yetu ama baba yetu alikuwa anaongea mambo ya kipumbavu kama haya, wataona aibu sana, wataona aibu sana, kwa sababu nchi yetu ilivyo, Tanzania ilivyo, yani hakuna haja ya kwanza kumwomba Roho Mtakatifu kuingia kwenye ulimwengu wa Roho. Mungu nifunulie, nionyeshe wapi hapako sawa, wapi pako tofauti na wakati wa Magufuli. Yani bila kumwomba Mungu, yani yanaonekana kabisa. Ndio maana tunashtuka, tunapiga kelele kwamba tunaenda wapi? Kwa sababu tu tukiwa kwenye jahazi hili, tukiwa Watanzania kwenye jahazi la Tanzania, jahazi likizama tunazama wote, hakuna neighbor, kwa sababu sio mtu, kwa sababu ye sio mwanasiasa. Na nikwambie mzee, nisiongee mengi, nikwambie hivi, kwa hiki ulichokifanya umeboronga mengi, uliongeaga mengi, ulijikoroga mengi, uliropoka mengi, lakini kwa hili la bandari, kwa tamko lako juu ya bandari, kwa hayo ulioropoka, yani yameshusha heshima yako sana, yameshusha hadhi yako sana. Kia nilikuwa kwenye bajaji leo, nilikuwa naelekea mahali, sasa nikawa nasikiza kile, nilikuwa nasikiza sema, huyo mzee huyo ana akili huyo. Sasa kwa anajiita mzee wa upako, kumbe baadaye akasikia kwenye clip nyingine anajiita chifu. Kumbe ni chifu, ndio maana mtu wa Mungu anaongeaje upumbavu kama kwamba anasema nchi ingeyumba, kwamba mpaka hapo ni kwamba nchi imeyumba, mpaka tunaingilia kuongea, tunaongea tunaongea tunaongea, ni baada ya kuona jahazi linayumba sana, tunaona hii Tanzania itaanguka. Basi kama itaanguka, ianguka kama tumejaribu kujaribu kwamba tunajaribu kuinua, tunajaribu kupiga, tunajaribu kupiga kelele huku na kule, alafu kwa aibu kabisa na kwa huzuni nyingi unamwona mtu mzima kama huyu, mtu ambaye ndiye angekuwa anatoa mwongozo wa nchi, mtu ambaye angekuwa anaelekeza kwamba hapa tufanye hivi na hivi, afu mzee, nikwambie kwa hili tu, ni kweli umeongea mengi, lakini kwa hili tu utazeeka vibaya, utachafua jina lako vibaya, na huko mbele aliye mtoto wako, aliye mshirika wako, aliye mjukuu wako, aliye ndugu yako, nakwambia hivi, ataona aibu sana kujiita kwa jina lako, ataona aibu sana kusema kutoka kwenye ukoo wako, ataona aibu sana kusema kwamba wewe ulikuwa ni ndugu yake. Mzee, umechanganya mengi, umeboronga mengi, umeropoka mengi, lakini kwa hili umejishusha sana.